Tumekuja asili ya Simba, nia ya Simba kuchukua point tatu, lakini pia tumedhamiria kuja kutoa zawadi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, nataka tuongee mchezo wenyewe sasa. Mmecheza michezo mitano na hamjapoteza wala kupata sare, mnaenda kucheza dabi. Unahisi rekodi hiyo mtaiendeleza?
Dhamira ya Simba na nia ya Simba 23 24 kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Moja, ukitaka kuwa bingwa wa ligi ya NBC kuhakikisha kufanya vizuri katika mechi ambayo unakutana mbele yako. Tunashukuru Mungu, tumefight katika mechi sita, tumeshinda zote. Leo tunakuja kucheza mechi ya saba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunaamini kwamba ni mechi ya dabi, tunawaheshimu Yanga, ni timu nzuri, lakini nia na mazumuni ya Simba kuchukua point tatu. Tuambie tu watani namna ambavyo tulivyojipanga, namna ambavyo tulivyo leo. Simba tunahitaji point tatu kulikoni kitu kingine chochote katika dunia hii. Naamini tumejipanga vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki kama unavyoona tayari wako katika uwanja Benjamin Mkapa ili kuhakikisha tunakuja kuchukua point tatu. Leo ni mechi ya wavulana dhidi ya wanamume. Wanamume tumetumwa point tatu, wavulana wamekuja kuonyesha show ya mavazi, wanachomekea kana kwamba wanaingia shule, wanashinda masaluni kwenda kutengeneza nywele, lakini Simba Sports tumekuja kuhakikisha kwamba tunachukua point tatu dhidi ya watani wetu wa jadi Dar es Salaam Young Africans.
Kisugu, leo tumeamka na mvua na wanavyosema mvua ni baraka. Unadhani baraka hizi ni za kwenu nyie ama wapinzani?
Kwanza, unapozungumzia baraka siku zote ni jambo ambalo linakwenda kiimani. Mwenyezi Mungu ndo ambaye analeta hiyo baraka kwa waja wake wote, linakuja kwa waja wake wote, lakini kuna hisia ambazo watu wanazungumza ambazo mimi siwezi kuzikubali. Lakini lazima tuseme katika mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mgumu, haujawahi kuwa mchezo mwepesi hata siku moja, lakini sisi tumejipanga sawa sawa. Wanamume 22 saa 11 wataingia katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kusaka point tatu.
Kisugu, kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema hajawahi kuwafunga Simba na anatamani iwe kwenye mchezo wa leo. Unajiamini vipi kwamba mtawafunga Yanga endapo kocha wao wa Yanga anasema kwamba huu ndo mchezo ambao wataenda kuutumia kwa ajili ya kupata ushindi dhidi yenu?
Tulikuwa naye Mkwakwani Tanga, ndio kocha wa kwanza anaingia kwenye stori mbaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, amepoteza mataji. Wakati mwalimu wa Yanga anaondoka, Nasru Nabi aliacha mataji matatu katika kabati la Yanga. Maana yake aliacha Ngao ya Jamii, aliacha Azam Federation Cup na NBC League. Lakini cha ajabu Gamondi amepoteza kombe moja. Leo waandishi wa habari wakati anaongea jana, mlitakiwa mumuhoji na nafasi mlipewa, lakini cha kushangaza cha ajabu hamkuendelea kumhoji. Yeye anasema hajafungwa na Simba. Kilichotokea Tanga ni nini? Ni hii kuonyesha mwalimu ambaye hata kanuni katika mashindano hawezi kujua. Unapozungumzia ligi na kwenda dakika 90, unapokwenda mashindano maana yake kwamba mashindano lazima yaishe. Unapokwenda dakika 90 ukakosa ushindi, maana yake unakwenda kwenye penalty, mshindi lazima afanyeje? Apatikane. Hivi leo mwalimu aliposema hajawahi kufungwa na Simba, mlimuuliza anamaanisha nini? Mlimuuliza? Kwa nini waandishi wa habari hamkuuliza swali? Mwalimu anasema mbele ya maiki zenu amekaa, nyuma ya kamera zenu mnamuoji, anasema hakuwahi kufungwa na Simba. Kilichotokea Tanga ni nini?
Nadhani alikuwa anasema hajawahi kufungwa na Simba kwenye ligi.
Ile Tanga ilikuwa ligi? Tanga haikuwa ligi. Tanga ilikuwa tournament. Tanga ilikuwa mashindano ambayo yanahitajika kuisha kwenye muda wake wa haraka, bingwa aweze kupatikana. Unapokwenda kwenye tournament kuna kanuni tofauti na ligi ambazo zinazoendesha. Maana yake katika ile mechi alikuwa anajua mwalimu wa Yanga Gamondi lazima mshindi afanyeje? Apatikane. Yeye anaposema kwamba hajawahi kufungwa na Simba, nyinyi ingemuuliza mechi ya Tanga nani mshindi kati ya Dar es Salaam Africans na Simba Sports? Lakini waandishi wa habari, shida yenu moja tu.
Anajua.
Mnalazimisha nyekundu we nyekundu, hamtaki kusema hii nyekundu na nyeupe hamtaki. Kwa nini nyeupe? Mnalazimisha kwa rangi moja, mnafika mahala waoga kuuliza maswali. Lakini tunamwambia tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa, anakuja kukutana na mwalimu Masa, amekuja kukutana na mwalimu ana uzoefu mkubwa, anakuja kukutana na mwalimu ambaye ana takriban miaka 29 kwenye game za football, anakuja kukutana na mwalimu ambaye amechezea timu ya taifa ya Brazil mwaka 1982, anakuja kukutana na mwalimu miezi 11 katika ligi ya NBC hajawahi kupoteza. Anakuja kukutana na mwalimu toka aje nchi timu ya ndani kafungwa timu moja tena katika mashindano ya Azam Federation Cup. Wametaka watakandwa, wasipotaka watakandwa, iwe na mvua watakandwa, iwe na jua watakandwa, iwe usiku watakandwa, iwe mchana watakandwa. Simba Sports, dhamira yetu kuchukua point tatu dhidi ya masimu wetu Dar es Salaam Africans.
Yes.